Na chama cha madaktari wataalamu wa dawa na madaktari wa meno humu nchini KMPDU kimewaagiza madaktari wanagenzi kusitisha utoaji huduma katika hospitali wanazohudumu kutokana na hatua ya serikali ya kukosa kuwalipa mishahara yao.
Wakati huo huo, chama hicho cha KMPDU kimetishia kugoma kuanzia mwezi ujao ili kushinikiza serikali kutekeleza mkataba wao wa makubaliano.
Wakiongozwa na katibu mkuu wa KMPDU Davji Atellah, madaktari hao walidai vifo vya hivi punde vya madaktari wanagenzi vinahusiana na msongo wa mawazo unaohusiana na kazi pamoja na kutolipwa mishahara.
What about the Kenyans who are then going to lose their lives or complicate when we go on strike? So today I want to invite Kenyans to come and join us on this strike come December.
Tell our junior doctors, our colleagues, we are mindful about your welfare. Stay at home. Stay at home until the government remembers it has a duty to the people. And as seniors, we are coming to join you at home, because that's the only way the government has to be nudged to action.
That ought to be implemented, that the interns ought to be paid before we resume duties, that the doctors ought to be paid monies owed to them before we resume duty. We will not be going on strike and asking to sit down and negotiate. We will be going out and asking to have the outcomes seen before we resume duties, because the government seems not trustworthy anymore.